Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maelekezo kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kukamilisha mapitio ya sheria kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami katika eneo la Nala jijini Dodoma inayopitia katika kiwanda cha mbolea cha Itracom ili kazi hiyo ya ujenzi ianze ifikapo Januari 2 mwaka 2022. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo Desemba 20 mwaka 2022 jijini Dodoma alipotembelea kiwanda hicho kilichoanza uzalishaji wa awali wa tani 200,000 za mbolea, ambapo pia amewataka wateule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutengeneza mazingira rafiki ya uwekezaji kwa wawekezaji walioamua kuwekeza Tanzania.
Hapa sasa ndio tunaanza kuona faida ya kupata mwekezaji serious. Na huu ndio wito wa rais wetu kwamba anahitaji wawekezaji ambao wako serious kwenye uwekezaji. Na hii ndio inaenda sambamba na maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais wetu ya kuweka mazingira mazuri. Kila mtumishi, kila mteule alipata jukumu la kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais anayeguswa na uwekezaji lazima ahakikishe mwekezaji wetu hapati shida. Nataka nimhakikishie mwekezaji hapa na management yake, wala usiote ndoto kwenda kuwekeza mahali pengine. Utapata faida, soko lipo. Tanzania tunalima sana. Sitaki kurudia kusema hata majirani wanategemea chakula kutoka hapa. Maana yake ndio hiyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, uwekezaji huu kama ambavyo mmeusikia, kumbe hapa kuna viwanda vingine vitatu zaidi vinakuja. Mbali ya hii kinachozalisha mbolea hiyo, lakini kuna kiwanda kitakachokuwa kinazalisha chokaa. Tumekiona na kitaanza kazi wiki mbili zijazo. Kingine anatakiwa kutengeneza mifuko hapa hapa ya kuweka mbolea yetu, hatahitaji kuagiza popote. Kwa hiyo hicho ni kiwanda cha tatu kinakuja. Kingine ni kile kiwanda ambacho anataka kutengeneza mifuko, michokaa tayari, mifuko tayari, lakini kuna eneo la kukusanyia samadi na inasagwa sagwa huko, tumepita mahali tayari. Kwa hiyo tuna viwanda vingi na inawezekana tukapata vingi zaidi kwa kimoja. Kwa eneo la kwanza la awali la kuzalisha tani 200,000 tuna watumishi 972. Tuna kiwanda kama hicho la 2 2 2 2 2 5, 972 zidisha mara 5. Na mmeona tupoingia kule, ameanza kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kukabiliana na ukali wa bei kwa kuzalisha mbolea ya ruzuku. Na mifuko yote ameandika mbolea ya ruzuku. Anaanza kuona mahitaji ya wananchi hapa ni nini, anayafanya yeye, ndio CSR. Amegundua kwamba hapa anahitaji kuwa na kituo cha polisi ambacho kiwanda, lakini pia majirani, baada ya kwenda Central kule, basi watamaliza huku huku. Ni jambo zuri sana. Lakini anajenga uwanja wa mpira. Mheshimiwa Mavunde alipokuja hapa ameshabikia sana kujenga uwanja wa mpira. Anajua uwanja huu ukipatikana ukiwa mkubwa, si timu yake ile ile nani itakuja kufanya mazoezi huku, ile timu yake ile. Sio Dodoma Jiji, Dodoma Jiji ni ya ofisi ya waziri mkuu. Ana timu yake ile. Eneo hili ni la taasisi na viwanda. Maji yapo, yatakuja. Lakini pia barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza, TARURA yetu imeshatangaza zabuni, ishafanya mapitio yote haya. Zabuni ipo na mwanasheria mkuu akipitisha Januari kazi inaanza. Na tutamkumbusha mwanasheria mkuu akamilishe haraka kabla hata Christmas ikamilike, ili watu wajipange pange. Tunapoanza Januari 2 basi mkandarasi aanze. Piga lami kutoka barabarani, watu wanakuja hapa Itracom ni kuteleza tu kuja hapa kuchukua mzigo na kuondoka. Kwa hiyo hili ni jukumu letu sisi serikali, tunalisimamia vizuri, na anatuwakilisha mkuu wa mkoa kuona kuwa huduma hizi zinafika hapa Itracom. Mimi nieleze tu kwamba mbolea ambayo tunaipata hapa nchini kupitia kiwanda hiki ni tofauti sana mbolea nyingine. Mbolea nyingine Inaletwa tu afu kila mmoja anasambaza tu Bukoba hiyo hiyo, Kigoma hiyo hiyo, Mtwara hiyo hiyo, Iringa hiyo hiyo, bila kujali ukubwa mahitaji ya udongo. Kiwanda hiki ni tofauti. Kiwanda hiki, waheshimiwa wakuu wa mikoa, kama mkoa wako una aina ya udongo ambao unahitaji mbolea tofauti, ni kutoa tu, kusema tu hapa kiwandani kwamba mkoa wangu aina ya udongo ni hii.
Kwamba tumejipanga vizuri vizuri, tumejipanga sawa sawa kuweza kuzalisha mbolea yenye ubora wa viwango vya juu sana. Ni mbolea ambazo zinaongeza thamani, zinaleta virutubisho kwenye udongo. Ni mbolea ambazo zinaongeza mavuno kwa mazao. Ni mbolea ambazo ubora wake haupingiki. Na hapa kwa ruhusa yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikumbushe tu kwamba tayari majaribio yameshafanyika, mashamba darasa tayari tumeshafanya, na matokeo yameonyesha utofauti kati ya mbolea zetu na mbolea zingine zote ambazo zinafanya kazi hapa nchini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwekezaji huyu tunamshukuru sana. Amekuwa na dhamira njema sio tu kwa nchi yetu lakini kwa mkoa pia wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tulivyoona uzalishaji ndio anataka kuanza. Lakini akiwa anataka kuanza tayari amefanya ahadi za kuwekeza kwenye mahusiano na jamii au CSR. Tayari mwekezaji huyu ameahidi kujenga kituo cha polisi katika eneo hili ambacho hakitakuwa kwa ajili yake tu. Eneo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu ni la viwanda. Kwa hiyo kituo hiki kitaweza kuhudumia wananchi na maeneo mengine ya Nala kwa ujumla wake. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia mwekezaji huyu ameahidi kujenga uwanja wa mpira hapa Nala. Kwa hiyo tunamshukuru sana.